Habari za leo na karibu sana katika Mizani ya Wiki. Juma hili tutajikita kuangazia moja ya jambo kubwa barani Afrika. Hii ni kuahirishwa kwa uchaguzi wa rais na wabunge kule nchini Nigeria, taifa la pili kwa uchumi imara zaidi katika bara la Afrika. Limefuata mwelekeo ambao wengine tulishaushuhudia katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ya kwamba uchaguzi waahirishwa na kisha ukapangiwa tarehe nyingine. Jumamosi, wananchi wa taifa hilo wakiwa katika vituo vya kupigia kura, mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi katika taifa la Nigeria, Profesa Mahmoud Yakubu, akasema kwamba baadhi ya mambo hayajakamilika, hivyo kama unataka kuwa na uchaguzi huru na wa haki, basi uchaguzi wenyewe ukapigwa kalenda hadi tarehe 23 ya mwezi huu. Naitwa Nurdin Selemani, ndiye ambaye nakualika na kujadili hili. Tumemwalika studio Francis Daud, yeye ni mwanahistoria lakini pia ni mchambuzi wa siasa za kimataifa. Karibu sana bwana.
Nashukuru sana.
Kwema.
Kwema kabisa. Ndio.
Lakini pia kando yake tunaye Abdulkarim Atiki, yeye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Karibu sana Atiki.
Asante Nurdin Selemani, asante sana.
Kule Nigeria mmoja wa wagombea anaitwa Abubakar Atiku. Wewe unaitwa Abdul Karim Atiki.
Wa Nigeria wale wana style yao ya majina, lakini jina ni hilo hilo tu. Jina ni Atiki huyo huyo, lakini wao wamebadilisha waita Atiku. Kama Selemani, Suleimani, mtukufu Suleiman.
Francis Daudi, tuanze kwako.
Ndio.
Uamuzi wa kuahirisha uchaguzi katika siku ya uchaguzi unaiweka Nigeria katika mwelekeo upi?
Ndio.
Taifa ambalo watu wengi wanaamini ni taifa lenye kujifunza mengi kwa mataifa mengine barani Afrika.
Ni kweli kabisa. Kwanza inashtua kwa sababu unajua watu tayari walishajiandaa kisaikolojia kwenda kupiga kura. Na hii imekuwa ikitumika kama mbinu ya kiuchaguzi katika chaguzi nyingi za Afrika. Mimi kidogo ninafahamu kuhusiana na haya maswala ni kwamba mara nyingi watawala wanapoona hali imekuwa ni ngumu kwa upande wao, kwa hiyo wanatafuta ule muda, ile laxity ambao tunasema ni kuachia kwanza muda ule mtu anakuwa amehamasika sana kwenda kupiga kura, kisha ukiachia pale maana yake kuna kundi kubwa ambalo halitarudi kupiga kura. Sababu ya kwanza ni unawachosha watu kisaikolojia. Unapowachosha watu kisaikolojia maana yake ni kwamba mtu anarudi nyumbani akiwa labda alikuwa anataka kwenda kupiga kura. Na unajua katika uchaguzi kama huu wa Nigeria ambao asilimia 54 ni wapiga kura wapya. Ni wapiga kura wapya kabisa. Na unajua Nigeria imepita katika kipindi cha miaka 20 tu toka kuisha kwa zile tawala za kijeshi. Kwa hiyo wakati huu inaonekana hali ilikuwa imemlalia sana Rais Muhammadu Buhari. Na wanasema kwamba amefanya juhudi nyingi sana kuhakikisha kwamba uchaguzi huu anashinda. Lakini unajua wakati huu uchaguzi huu umekuwa kama vile ni umemlalia. Alivyoshinda mwaka 2015 hali ilikuwa ni tofauti na wakati huu. Nigeria, kwa siasa za Nigeria kuna majimbo makubwa manne ambayo mara nyingi huwa yanaamua rais. Na eneo la kaskazini ndio eneo ambalo lina watu wengi zaidi, hasa katika jimbo la Katsina. Jimbo la Katsina ndipo anapotoka Rais Mohamed Buhari. Lakini hali kule imekuwa ni mbaya zaidi kwake. Unajua katika ile jimbo la kaskazini ndipo anapotoka pia mgombea mwenzake Atiku Abubakar. Kwa hiyo wakati huu haungwi mkono sana na wenzake wa kaskazini. Kwa hiyo amejaribu kutafuta mbinu mbalimbali kuhakikisha kwamba anasitisha uchaguzi huu. Lakini pia tume hiyo ambayo ni huru sasa inatupa maswali mengi sana kuhusiana na siasa za Afrika na siasa za kiuchaguzi. Unajua wiki mbili zilizopita katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alisema anaona upepo wa matumaini katika siasa za Afrika, kwamba sasa chaguzi zinakuwa zinafanyika bila kuwa na mitafaruku yoyote, mauaji makubwa au zile ghasia za kisiasa zinakuwa hazipo. Lakini sasa kusimamisha uchaguzi na kuahirisha mpaka tarehe 23 inaturudisha tena nyuma. Wakati watu tumeshaanza kuangalia mbele, wanaanza kuturudisha tena nyuma katika kuanza kufikiria kwamba ni kwa nini uchaguzi unani. Je, miundombinu kama ilikuwa haijakamilika ndani ya siku moja, ndani ya masaa 24 walikuwa hawajaona chochote, kwa sababu miundombinu ni nani alitakiwa kuitengeneza? Washauri, kuna watu wanakuwepo ndani ya ile tume ambao wanajua kwamba Tukiufanya uchaguzi ndani ya masaa 24 yajayo, maana yake ni kwamba hivi vifaa vitakuwa havijakamilika au vifaa vitakuwa havijafika katika maeneo husika. Kwa hiyo walitambua hili. Kwa hiyo mimi nafikiri hichi kitu sio cha kwa bahati mbaya, bali ni kitu tarajiwa.
Francis, umegusia kitu kimoja ukisema kwamba nguvu ya Buhari wakati huu ni tofauti na wakati akipambana na Goodluck Jonathan wakati wa uchaguzi uliopita, kwa sababu sasa anakutana na mtu ambaye wote wanatoka katika eneo moja. Hiyo ni karata pekee ambayo labda inamtisha Buhari na kuhisi urais wake upo matatani, ama kuna mengine zaidi? Kwa sababu moja ya vitu ambavyo aliahidi ni kumaliza kundi la Boko Haram ambalo bado hata wakati wa uchaguzi wenyewe bado limefanya mashambulio.
Kuna vitu vingi katika siasa za Nigeria. Kwanza kuna watu wanaitwa magodfather, wale ni wababe wa siasa za Nigeria. Wao wana nguvu kubwa za ushawishi na mara nyingi huwa wanaamua ni nani awe rais. Kwa wakati huu Buhari hana wale watu. Kuna kina mzee nani, mzee Atiki atatukumbusha Obasanjo.
Obasanjo.
Mzee Obasanjo Olusegun. Wakati huu hayupo naye, na hawa wote wanaona kwamba ile vita yake aliyosema vita dhidi ya ufisadi ilikuwa ni kitu cha kufikirika tu, hakuna alichofanikiwa. Nigeria inategemea uchumi wa mafuta na gesi kwa zaidi ya asilimia 90, lakini kipindi cha miaka 4 iliyopita mafuta yameshuka, bei ya mafuta katika soko la dunia imeshuka. Hivyo basi lile deni la taifa limeongezeka na hali imekuwa ni ngumu sana. Nigeria inaandikisha asilimia 23 kasi ya kukua kwa tatizo la ajira, asilimia 23. Lakini Nigeria hii hii ambayo tunasema ni nchi ya pili kwa uchumi imara Afrika, ndio nchi inayoongoza duniani kwa kuwa na masikini wengi, watu masikini wengi. Utajiuliza hawa wana watu milioni 190, lakini wanakuwa na watu wengi pia masikini zaidi. Wakati kuna nchi kama India ambayo idadi ya watu wa Nigeria inaingia kwa India zaidi ya mara 10. Sasa unajiuliza inakuwaje taifa hili linakuwa na watu masikini zaidi? Ni kwa sababu hakuna hatua zile madhubuti ambazo zimechukuliwa na serikali ya Buhari. Lakini wakati huu pia wale PDP wametupa karata yao vizuri sana kumchagua Atiku, kwa sababu waligundua kwamba wakimchukua mtu mwingine yoyote asingeweza kupambana naye. Hawa wagombea wote wawili wana miaka zaidi ya 70. Wote wameshahudumu kama makamu wa rais, na Atiku amehudumu pia kama makamu wa rais akapata kashfa nyingi za ufisadi. Lakini wakati huu anasema ninaenda kuleta nani nguvu mpya, ninaenda kufanya kitu kipya kwa ajili ya Nigeria.
Abdulkarim Atiki, tumefika hatua ambayo Nigeria hii sio Nigeria ile ya tawala za wababe wa kijeshi. Nyakati hizo hata Buhari mwenyewe alishawahi kuongoza taifa hili akiwa mwanajeshi, na sasa amerudi akiwa raia wa kawaida. Kuna tofauti gani kati ya zama zile na hizi ambazo tunaona hata uchaguzi sasa unakwama?
Nigeria haijabadilika. Nigeria ni kama iko vile vile tu, kwa sababu wakati nchi inapata uhuru, hata wakati inapata uhuru kulikuwa na matatizo mengi sana, na matatizo makubwa zaidi ya Nigeria ni katika ukabila na udini. Kwa sababu wenyewe wale waanzilishi wa taifa walishaweka mizania nzuri ambayo kwa hakika ingeweza kuivusha Nigeria, na walijipanga, kwa sababu Hausa ambao ndio hawa tunawasema kina Shagari, kina nani hawa, Atiku Abubakari, hao wote ni Wahausa, ni Northerners. Haijalishi anatoka Maiduguri au anatoka Katsina au anatoka Kano au anatoka Borno au anatoka kule Zaria, Lakini wote ni wamoja kwa sababu lugha wanayozungumza ni moja.
Zaria.
Halafu kabila lingine kuna Waibo ambao Dr. Nnamdi Azikiwe, kuna mtaa hapa unaitwa Azikiwe, lakini watu wakipita wanautizama tu, hawafanyi utafiti huyo Azikiwe nani.
Wanautizama tu.
Labda wanafikiri Azikiwe mahali fulani kazikiwa labda. Unaona bwana, Dr. Nnamdi Azikiwe na alikuwa rafiki sana wa Mwalimu Nyerere, na hawa ndio waliofanya kuanzisha Umoja wa Afrika, kwa sababu katika African OAU ilivyoanzishwa, Nigeria nao walikuwa ni katika waanzilishi.
Wakati ukiitwa OAU.
Wakati kaitwa OAU, pamoja na mzee Chifu Obafemi Awolowo ambao huyu alikuwa ni katika Yoruba, kabila ya Yoruba. Na hawa wa Yoruba hawa kidogo walikuwa, unajua hao, unajua Christian walikuwa hawa kina Azikiwe.
Azikiwe, wa Igbo,
Wa Igbo ndio wako zaidi Christian, lakini hawa Yoruba walikuwa wanafanya pia mambo ya Dini za jadi Wanafanya.
Jadi.
Kwa hiyo utaona kwamba wakati walivyodai uhuru na wakati walivyopata kutoka kwenye kuwa chini ya Uingereza mpaka kupata jamhuri na mwaka 1963, ni Nnamdi Azikiwe akachaguliwa kuwa rais. Unaona bwana? Na Abubakar Tafawa Balewa ndio akawa prime minister. Lakini rais alikuwa ceremonial tu, yani rais wa sio wa nguvu sana.
Madaraka yote yapo kwa waziri mkuu.
Mamlaka ilikuwa kwenye Senate. Maanake wale wana mabunge, wana bunge la Senate ambalo linawakilisha wale marais wa zile majimbo, lakini wana bunge la kawaida, wanasema lower house la ambalo la kwa bunge la kawaida. Kwa hiyo kukawa sasa tayari ile fitna ya Waingereza, divide and rule. Waafrika hawa tukiwaachia wakijiweza kuungana hawa, mirija yetu itakatika kule. Kwa hiyo wakafanya divide and rule, wakaanza kuwagawa. Kwa hiyo Abubakar Tafawa Balewa alikuja kuuliwa na vijana wadogo, mameja wala sio mameja jenerali, mejas, vijana wenye vyeo vidogo walimuua pamoja na Ahmed Bello alikuwa waziri wake wa fedha. Sasa wale vijana wakashindwa kukamata serikali kwa sababu walikuwa vyeo vyao vidogo. General Major mkuu wa majeshi Ironsi ndio akakamata. Bado Nigeria inawatafuna ukabila. Inawatafuna, ndio akatawala Ironsi, lakini Ironsi hakuweza kutawala sana, akaja Yakubu Gowon. Yakubu Gowon ni kama Myoruba, lakini bado alikuwa ana mchanganyiko wa damu. Kwa hiyo na wale wa Hausa wakamkubali. Lakini alivyotawala Yakubu Gowon, pale pale wale wa Biafra ambao wako mashariki wakasema na sisi hatutaki. Kuna mtu anaitwa Emeka Ojukwu.
Ojukwu.
Tunataka tujitawale, hatutaki kutawaliwa na Waislamu. Vita ilikuwa kweli na ilikuwa kubwa na Tanzania wakati ule Mwalimu Nyerere alifanya makosa. Katika makosa ambayo Mwalimu alifanya ni kuitambua Biafra kama independent state. Na mataifa makubwa yaliingilia kati. Urusi walikuwepo, Israeli walikuwepo, Ufaransa walikuwepo, na Egypt yao walikuwepo. Egypt ndio walikuwa katika, yani walishiriki kabisa katika vita, mapilots wao katika jet fighters zile. Kwa hiyo Emeka Ojukwu, vita ile iliua karibu wa Nigeria milioni 3. Watu wanazungumza Boko Haram. Boko Haram kwa Kiswahili cha mjini ni cha mtoto tu.
Cha mtoto.
Vita ilikuwa Biafra. Ushaona nani? Kwa hiyo utaona kwamba sasa Gowon huyu naye akaja naye akapinduliwa. Tena alipinduliwa wakati wa mkutano wa OAU pale Kampala.
Kampala.
Wakati Idi Amin naye mbwembwe zake akasema awe mwenyekiti wa OAU pale, na Mwalimu hakwenda, hakumtambua alivyompindua Obote. Kwa hiyo Gowon alipinduliwa pale. Alipinduliwa na mtu anaitwa nani, Murtala.
Murtala.
Murtala Mohamed ambaye naye hakukaa sana, aliuliwa.
Aliuliwa.
Alikuwa, unajua Murtala alipendwa sana lakini alikuwa hapendi mambo ya aliuliwa kwenye traffic light. Alikuwa hataki ile kusimama, mimi nitasimama na watu. Ndio akaja akamrithi wake akawa Obasanjo. Obasanjo ndio akaanza sasa kutengeneza mambo ya demokrasi, akajitahidi akaitisha uchaguzi, akamweka Shehu Shagari. Shehu Shagari ndio akawa ovyo kabisa, rushwa ilizidi kabisa. Si unaona domination ya watu wa Northern wanavyokamata siasa za Nigeria.
Nigeria.
Hata yeye nani alivyotoka leo na bora ampe Shagari. Ile kumpa Shagari kutuliza tu. Kwa hiyo Nigeria haina siasa za sijui kama hizi unazosema sijui sera, sijui itikadi.
Hapana.
Sera ni ukabila, sera ni udini, sera ni umajimbo, sera, kwa hiyo vitu vingi. Kwa hiyo kwa hii swala maana huyu nani ni Myoruba, Obasanjo.
Obasanjo.
Nadhani ni Myoruba. Kama sio Muibo. Anamuunga mkono. Kwa hiyo kabila lake lile, watu wa Northern, watu wa huku, watu wa West, watu wa West na watu wa Mashariki, Obasanjo ndio wanawakilisha. Kajumuika na mtu wa, na huyo Obasanjo alikuwa akimlaani sana Atiku kusema kwamba ni mla rushwa mkubwa. Unaona bwana? Na rushwa haijawahi yani hata Buhari alipompindua nani Shagari, Hakuweza kuitoa rushwa mpaka yeye akaja akapinduliwa na Ibrahim Babangida.
Shagari.
Jeshi ndio linalotawala Siasa za Nigeria. Hata hao unaona ni wanajeshi. Labda ambaye sio mwanajeshi alikuwa huyu nani, Jonathan, Ndio sio mwanajeshi, labda na Atiku Abubakar sio mwanajeshi, lakini jeshi unaliona nalo katika siasa za Nigeria bado lipo.
Jonathan.
Hata manake ukiangalia hata nani alipokuja kutawala kina Nigeria, Obasanjo, lakini alishatawala kama mwanajeshi.
Mwanajeshi.
Kama alivyotawala Buhari kama mwanajeshi, kama ulivyosema Nurdin. Lakini Nurdin ulisema Buhari alitawala kama mwanajeshi, lakini sasa hivi naye anatawala kama raia, lakini bado mwanajeshi tu. Kwa hiyo siasa za Nigeria, hata kama Buhari anaona labda anataka kufanya maarifa, ameahirisha uchaguzi ili atengeneze mbinu za kunini, kama makabila yale hayamtaki atashindwa tu katika uchaguzi.
Francis, hotuba ya mwisho ya kuelekea kwenye uchaguzi wenyewe ya Rais Muhammadu Buhari. Aliwaambia wananchi wa Nigeria kwamba wao ndio wenye uamuzi wa kuchagua. Wachague kilicho bora. Kama wanaona wengine wanaweza wakaja kuyatekeleza yale ambayo wao wameyashindwa, itakuwa ni vyema.
Sawa sawa.
Hii ilikuwa ni kauli ya dhati ama ni porojo za kisiasa?
Yeye kwanza tukizungumzia siasa za Afrika tunasema anayekuwa rais wa nchi anakuwa commander in chief, lakini pia anakuwa comforter in chief. Sasa comforter in chief maana yake ni mfariji mkuu wa taifa. Sasa taifa linapokuwa na wasiwasi na nini, yeye ndio mtu ambaye anakuwa wa kwanza kwenda kuwaeleza bwana hali itakuwa ni nzuri na vitu vya namna hiyo. Lakini pia ni mtu ambaye anakuwa na madaraka ya kuweza kutoa yale mawazo ambayo anaamini kwamba yanapaswa kuwafikia wananchi hata kama ni mgombea. Kwa hiyo moja, Buhari anachukua nafasi yake kama comforter in chief, lakini kama mgombea anawakumbusha watu kwa sababu ameshauza sera zake zote na kila kitu, lakini anataka kuwakumbusha watu kwamba wachague yule ambaye wanaona sera zake zinafaa. Mimi nafikiri moja kwa moja alikuwa anajipigia chapuo mwenyewe. Ni kwenye kitabu tu cha mwandishi huko huko wa Nigeria anaitwa Chinua Achebe.
Chinua Achebe.
Chinua Achebe.
Things Fall Apart.
Things Fall Apart. Anasema mjusi anapoanguka juu ya mti, akifika chini pale, akiona hakuna mtu ambaye wa kumsifu kwamba ameanguka toka juu ya mti mpaka chini na hajafa, basi hujinyanyua kifua na kujionyesha kwamba Yupo.
yupo.
Sasa nafikiri Buhari anafanya hichi kitu. Nikumbushie tu kwamba wakati huu Buhari anaelewa wazi kwamba hali ambayo yupo nayo, hali hii si kitu cha kuficha. Ndio maana wiki kadhaa kabla ya uchaguzi alimfuta kazi jaji mkuu wa mahakama. Na unajua kwamba kwa katiba ya Nigeria jaji mkuu wa mahakama ndo anayesikiliza kesi za uchaguzi kama hizi. Lakini kumekuwa na fujo nyingi. Kuna kura zaidi ya milioni 1 ziliokotwa zikiwa zimeshapigwa. Mimi nasema zile kura ni chache sana kulingana na siasa za Afrika. Tayari kuna wapiga kura milioni 84. Labda zingeokotwa milioni 10 tungeshtuka, lakini milioni 1 ni kawaida. Lakini wakati huu Buhari yuko katika kipimo kikubwa sana, kwa sababu kitu kingine ambacho kinatokea, anaahirisha uchaguzi kwa wiki, uchaguzi unaahirishwa kwa wiki moja. Lakini wakati wa 2015 pia mpinzani wake alifanya hivi hivi, I mean ambaye alikuwa ni rais Goodluck Jonathan, aliahirisha uchaguzi kwa wiki 6 akisema kwamba kuna vitisho vya Boko Haram. Lakini uchaguzi uliporudiwa wananchi walienda wakapiga kura. Ndicho ambacho anasema Mzee Atiki kwamba zile wa Nigeria mara nyingi wakishaamua na ule mgawanyo wao kulingana na makabila, Viongozi wao wakienda kupiga kura watapiga kura kwa mtu anayemtaka.
viongozi wao kwanza.
Hata ukiahirisha uchaguzi mara 10 watapiga kura kwa mtu ambaye wanamtaka. Hichi ni kitu cha kujifunza pia sisi watu wa Afrika. Lakini kitu kidogo kabisa cha kumalizia, nafikiri ni wakati sasa, na mzee wangu atachambua labda, ni wakati sasa wa wazee kutuachia vijana, kwa sababu kuna kitu kimoja mimi kinakuwa najiuliza. Asilimia 54 ya raia wa Nigeria wataenda kuwa wapiga kura wa kwanza. Maana yake ni watu waliozaliwa kuanzia mwaka 99, mwaka 98, mwaka 2000 mpaka mwaka 2001. Yaani mtu wa mwaka 2001 ataanza kupiga kura Nigeria. Lakini wagombea wenyewe wawili ambao ni wagombea vinara wawili, Atiku Abubakar na Muhammad Buhari, wote wana miaka zaidi ya 70. Maana yake Abubakar ana miaka 74 hivi, lakini Buhari mwenyewe ana miaka 76 na ni mgonjwa pia. Wakati wa kampeni nafikiri tumeona. Sasa tunajiuliza kwamba hawa watu wanaenda kutoa huduma, je, wana mawazo gani mapya? Wamegubika siasa za Nigeria toka mwaka 70, miaka ya 60, miaka ya 70 wamegubika siasa za Nigeria. Wamehudumu katika nafasi mbalimbali. Kwa nini wasiwaachie sasa watu wengine waje na mawazo mapya kuja kuijenga nchi? Kwa sababu mimi najua ni jambo la faraja na ni jambo la kujitoa kuijenga nchi. Kama kweli mtu malengo yake ni kuijenga nchi, unapohudumu baada ya kipindi fulani inabidi upumzike. Ndio.
Labda nimsaidie Francis, wagombea wapo 73.
73.
Na wapo vijana, wako wadogo wengine kabisa.
Lakini hawana
Lakini ushawishi wa siasa za Nigeria haupo katika sera, wala haupo katika ilani ya uchaguzi, wala haupo katika hii sasa ni generation ya vijana.
Ushawishi. Umri.
Kweli asilimia karibu 70 ni wote ni vijana, wapiga kura ni watoto, I mean wa umri mdogo, lakini wale wanasikiliza, mindset yenyewe ishawekwa kwamba Obasanjo anasema nini?
Nini?
Ushaona bwana? Yeye anasema nini?
Babangida anasema nini?
Hao nani huyu Jonathan, Goodluck Jonathan naye anasema nini?
Anasema nini?
Unaona bwana, kwa hiyo hata kama Buhari anaweza kujitahidi katika namna ambayo anadhani kwamba anaweza kuwashawishi watu, hana ushawishi. Hata hiyo nini yake ya kusema kwamba vita dhidi ya ufisadi. Vita hii dhidi ya ufisadi si vita anayopigana yeye kama yeye. Hii ni kwa sababu utakatishaji wa pesa.
Yeye, ndio.
Mimi au wewe Nurdin huwezi kutakatisha pesa. Haya mambo ya kutakatisha pesa ni mambo ya mataifa makubwa.
Makubwa.
Watakatishaji pesa wanalindwa na Amerika. Wewe unaambiwa mapesa yote hayo walioiba Sani Abacha yamefika vipi Amerika? Kwani wa Amerika walikuwa hawajui kama hizi pesa ni za wizi? Lakini ndio wao ndio wezi wenyewe. Hawataki wana mirija, kwa sababu Nigeria pamoja na kwanza walikuwa na uchumi mzuri, walikuwa wakijikita zaidi kwenye kilimo, walikuwa wakizalisha karanga kwa wingi, walikuwa ni nchi ya mazao. Lakini mafuta yalipokuja na corruption nayo ikaja.
Ikaja, ndio.
Kwa hiyo sasa mpaka sasa hivi uchumi wenyewe unalegalega kutokana na kwamba hayo hayo mafuta. Na ili kuwashawishi wapiga kura wa Nigeria, ni lazima kwamba ile upigaji kura wenyewe sasa umeshatawaliwa na fedha.
Fedha, fedha.
Sasa ndo unakuta Atiku Abubakar ni mtu mwenye fedha. Kwa sababu kijana mdogo kama wewe utapata wapi fedha ya kuingia kwenye uchaguzi?
Kupambana kwenye uchaguzi.
Lakini uzuri wa Nigeria pia ile system yao ya utawala bado Senate ina nguvu.
Nguvu.
Ndio maana unakuta kwamba mahakama bado zina nguvu, na unakuta kwamba vile vyombo vya kutunga sheria na wale wamejiweka wenyewe wanachagua viongozi wao pia katika majimbo yao. Wana federal system wao, kwa sababu mkoa una serikali yake, una gavana wake, una nini. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo utakuta kwamba Nigeria, Nurdin, kama Nigeria uchaguzi haupangwi na, kama ungekuwa uchaguzi unapangwa na wananchi, Moshood Abiola alishinda, kama mnamkumbuka.
Alishinda.
Tena kwa asilimia 58, lakini alipewa?
Hakupewa.
Hakupewa. Matokeo yake Babangida kaacha nini, akampa Ernest Shonekan eti serikali ya nini? Ya mpito. Na Ernest Shonekan naye hajakaa, akaja akapinduliwa vile vile.
Atiki.
Na Sani Abacha ambaye ndio akawa mwizi nambari 1. Na kama asingekufa kwenye kasri lake pale kule Abuja, labda mpaka leo angekuwa anatawala na demokrasi isingekuwepo.
Kwa maneno machache, baada ya hili ambao wamelifanya Tume ya Taifa ya Uchaguzi chini ya mwenyekiti wake Profesa Mahmoud Yakubu, wananchi bado watakuwa na imani na tume hii katika uchaguzi wa tarehe 23?
Wananchi watakwenda kupiga kura na watatoka kwenda kupiga kura, na nia ni kumngoa Buhari, kwa sababu Buhari kama alivyosema kwamba atawangoa Boko Haram, Boko Haram hakuwangoa. Boko Haram wamekuwa ndio mashujaa zaidi, wanapiga sehemu wanazotaka, wanafanya shughuli wanavyotaka. Ameshindwa kwa sababu suala la Boko Haram ni suala la kisiasa zaidi kuliko la kisilaha za kijeshi. Kwa hiyo kwa kweli Buhari ana wakati mgumu. Kwa kweli ana wakati mgumu, na anaweza kwa hiyo Jumamosi anaweza kairisha tena. Kwa sababu inaonekana sasa hivi wazungu wanasema ana nose dive. Anakwenda anagonga. Na hali yake ya afya imezorota muda mrefu sana. Kwa sababu hata kule kipindi chote alichokaa Uingereza anaumwa, serikali ilikuwa inaendeshwa na yule nani Profesa Osinbajo.
Osinbajo.
Ambaye ni makamu wa rais. Tuseme nchi yote alikuwa anaiongoza yeye. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba Buhari nyota yake inazidi kufifia.
Francis, tumalizie wakati tumetukimbia.
Ndio.
Tutarajie nini sasa baada ya tarehe 23 Februari ambako wananchi wa Nigeria watakwenda kwa mara ya kwanza sasa kwenye sanduku la kura mara baada ya Jumamosi kushindikana?
Kwanza naona historia inaweza kujirudia. Yale ambayo Goodluck aliyafanya, Goodluck Jonathan aliahirisha uchaguzi kwa wiki 6, lakini uchaguzi uliporudiwa alishindwa tu. Nafikiri inaweza ikajirudia. Kutakuwa na mchuano mkali sana kati ya Buhari na Atiku. Wakati huu Buhari ndo anakuwa katika hali ngumu sana. Na inawezekana mshindi atakayepatikana kura zitakuwa zimepishana kwa uchache sana, kwa sababu Buhari ndio anakuwa serikalini, anakuwa ndio mtawala. Na unajua katika siasa za Afrika mpiga kura haamui nani anakuwa rais. Anayeamua ni yule anayehesabu kura. Kwa hiyo inawezekana, kuna uwezekano mkubwa sana Buhari akashindwa au akashinda kwa kura chache sana. Yani akashinda kwa kiwango kidogo cha kura, kwa sababu kuna kila hali inayoonyesha kwamba Buhari amezidiwa. Amezungumzia kwamba amefanikiwa sana kwenye Boko Haram. Lakini jiulize Nurdin, takwimu zinaonyesha kwamba watoto watano duniani ambao hawaendi shule, mmoja anatoka Nigeria. Lakini kuna vifo vya watu 10,000 katika nchi ya Nigeria kutokana na migongano ya kijamii, inakuwa migongano ya kidini au ya kiukabila inatokea huko kaskazini. Lakini ni katika nchi ile ile ambayo ufisadi ndio mkubwa, kiwango kipo juu kabisa. Lakini kama nilivyoeleza awali, tatizo la ajira ni asilimia 23. Deni la taifa limepanda juu, walikuwa wakitegemea uchumi wa mafuta. Na katika sera zao zote wamegusia vitu vitatu. Moja ni swala la rushwa, wakisema wanaenda kupambana na rushwa. Lakini Buhari huyu anayesema anaenda kupambana na rushwa, siku 2 tu baada ya kumpindua Shagari alianzisha vita dhidi ya ufisadi. Vita ile haikufanikiwa mwaka 1984. Kwa hiyo unaona historia inaweza ikajirudia. Mchuano utakuwa ni mkali. Buhari anaweza akashinda, lakini kwa kiwango kidogo sana. Lakini kikubwa kabisa ambacho nakiona, mpinzani anaweza akachukua nchi.
Naam, kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya Mizani ya Wiki kwa juma hili. Tumekuwa tukiangazia kuahirishwa kwa uchaguzi wa rais na wabunge kule nchini Nigeria ulipaswa kufanyika tarehe 16 ya mwezi Februari, lakini kwa mujibu sasa wa mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini humo Profesa Mahmoud Yakubu, uchaguzi umepelekwa mpaka tarehe 23 mara baada ya kuonekana bado baadhi ya logistics hazikuwa zimekaa sawa kuruhusu uchaguzi wenyewe kuwa huru na wa haki. Studio tulikuwa tumemwalika Francis Daudi, yeye ni mwanahistoria lakini pia mchambuzi wa siasa. Nashukuru sana.
Nashukuru sana, asante.
Lakini pia nimekuwa naye Abdulkarim Atiki, yeye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa. Imekuwa ni fahari kuwa nawe.
Asante sana, nashukuru sana.
Naam, kwa niaba ya mwandaji wa kipindi hiki Ben Mwang'onda, mimi naitwa Nurdin Selemani. Tukutane tena juma lijalo kwa kipindi kingine cha Mizani ya Wiki, na kwaheri kwa leo.